Cha kijani. Cha kijani. Switch.
Alright, so leo cha kijani bana tumeswitch mpaka upande wa Bongo Movie. Chakutana na mshikaji anaitwa Duma. So leo nikaona sio mbaya kama naweza nikamvutia waya bi mkubwa wake ambaye ni bi mkubwa mdogo ambaye amemlea na akaweza kutuchana mastori kibao kuhusiana na Duma. Duma Michael kama ambavyo wengi wanafahamu kupitia Bongo Movie. So kwanza kabisa nikataka kujua Duma kama wengi ambavyo tunamfahamu amekulia katika mazingira gani na kutaka kujua pia malezi yake yalikuwaje so far.
Alijua alikuwa mtenda watu, changamfu, alikuwa toka mdogo alikuwa anapenda kujituma sana. Malezi yake mimi nilikuwa nakaa naye mimi, huyu ni mtoto wa dada yangu. Alifikia miaka 3 nikawa niko naye mimi. Nimekaa naye akamaliza shule msingi hapo nani hii mpakani, baadaye akamalizia Mapambano, akasoma tu baada ya nani hii, baada ya darasa la 4 tukamrudisha Mapambano. Mapambano amesoma, tukampeleka form nani hii sekondari. Sekondari akasoma form 1, form 2, form 3, mambo yakuwa mazuri, akawa ameacha shule. Kutoka hapo akawa anaendesha taxi. Basi alikuwa anaendesha taxi, baadaye akajiunga na uigizaji. Basi ikawa yeye ni mtoto wa kujituma, sio mtoto wa makundi. Yaani sio kusema labda mtoto wa makundi anaingia vikundi vya kijiweni nini. Yaani yeye alikuwa toka mdogo alikuwa anapenda nini maendeleo, yani alikuwa anajituma sana. Kwa hiyo kutoka hapo akaingia uigizaji basi.
Na okay. Na nataka kujua katika ukuaji wake changamoto gani kubwa ambayo hutokuja kuisahau kama mzazi ambaye uliachiwa mtoto wakati mdogo na kuweza kumlea.
Kwa kweli changamoto ya huyu mtoto hapana sikupata, kwa sababu alikuwa kila ninachomwambia anafuata. Yaani kila ninachomwambia yeye alikuwa nimuelewa sana. Yaani kimwambia mimi sitaki hichi leo, sitaki makundi, sitaki hivi, yani alikuwa ananielewa kama mama. Tofauti na watoto wengine, labda kuna changamoto mtoto anakuwa mkorofi, kumwambia mama sijui haelewi nini. Yaani alikuwa yani anaendana na, yani kila ninachomwambia anaendana na mimi. Na mwisho kwanza mwanzo alijua mimi ni mamake mzazi kabisa. Alijua ni mamake mzazi kabisa. Kwa hiyo mimi sikupata changamoto sana yeye. Alikuwa kwa makosa madogo madogo hivi, lakini sio kusema ati nikwambia mtoto anikaidia. Alikuwa sasa hivi na mpaka leo yuko hivi.
Unajua mtoto anaweza akawa ni mwema ndio, lakini kuna makosa ya hapa na pale ambapo huwa yanatokea. Nataka kujua kwa upande wake ni makosa yapi ambayo alikuwa anafanya kidogo mama mdogo inabidi umuadhibu ili aweze kukaa kwenye mstari vizuri.
Yeye kusema kweli ni kosa kweli kubwa, ni hivi vitu vya kawaida tu. Hana kosa labda la kunikwaza mpaka nikumbuke labda kuna mkosa mbaya yani. Yaani yeye alikuwa sana sana yeye analifu na watu wakubwa, yani kueleza nini wana kama hawa watu kuhusu mambo haya ya teksi. Alikuwa yeye yani yeye alikuwa anaongea na watu wakubwa tu, sio tofauti na labda na makundi kundi hapana. Mpaka mimi nilikuwa namuuliza, yani mimi nilikuwa namwambia mama, kwa nini wewe? Yani yeye tu nilikuwa namuuliza mbona unajiingiza kwenye mambo ya watu wakubwa? Yani nilikuwa sielewi nini kwa sababu gani, kwa sababu yeye alikuwa na rafiki wakubwa wakubwa sana. Yeye ni umri mdogo lakini ana marafiki wakubwa. Mimi nilikuwa namuuliza, nilikuwa sielewi ni nini. Baadaye akaniambia mimi na wakubwa wananionyesha njia, labda tunaongea mambo, wananifundisha vitu, yani jinsi maisha yake yanavyoenda, si nini. Ndio hicho mama ninachoenda, lakini mimi sina lingine. Hicho ndio tunakwazana hicho, kusema mbona yeye anaingia sana watu wakubwa, yani wanaongea mbona mimi mdogo zaidi. Lakini mimi sikumuelewa ana maana gani. Kwa makundi ya watoto nilikuwa nataka, lakini makundi yale wakubwa alikuwa nayo sana. Yaani yeye basi sasa kuna kukaa na mtu mkubwa akawa anaongea nini, sasa mimi nilikuwa sielewi ni nini. Kwa hiyo ndio hicho na yaani ndio hicho ambacho nilikuwa tunakosana naye. Ila baadaye nilipomuelewa nikajua.
Na ukiwa kama mzazi, ni kitu gani ambacho ukimwangalia sasa hivi kijana wako kinakukumbusha enzi za utoto wake au katika malezi yake?
Kwa hapa alipo kwa kweli mimi ninamshukuru Mungu kwa sababu ni Mungu ndiye anampigania, alafu na yeye pia anaelekea. Yaani sasa hivi kusema anataka kuongea mambo ya mbele, kama sasa hivi ameniambia amefungua duka, hakutaka ile tegemezi. Na Daudi toka hapo alikuwa sio tegemezi sana, pamoja ni kijana wetu, lakini alikuwa si tegemezi mpaka mtu anashangaa si tegemezi. Kwa hiyo yeye sasa hivi ana maisha, ana malengo ya mazuri na ya mbali na ya maendeleo pia.
Okay. So that's it kwenye Cha Kijani leo. Huyu alikuwa ni mama yake mdogo na Duma, unaweza kuita mama yake mdogo lakini mama yake mlezi pia ambaye amemlea katika ukuaji wake mpaka hapo ambapo amefikia. So tumemvutia wale kwenye Cha Kijani na ametushana mastori kibao ambao pengine hukuwahi kujua kama Duma unayemuona sasa hivi kwenye uigizaji alishawahi kuwa dereva taxi before kuwa huyu ambaye unamuona sasa hivi. That's it kwenye Cha Kijani leo and I'm done for today.
Cha kijani. Cha kijani. Switch.